Mimi ninaona kwamba ni hatua kubwa ambayo tumeifikia, ambayo tunaweza kushirikishwa kama mlivyosikia kwamba wananchi walishirikishwa, wananchi wa makundi mbalimbali, hata sisi viongozi wa dini tulishirikishwa, lakini pia watu kadhaa wote walipitiwa na kushirikishwa. Na hii mimi nasema ni nzuri kwa sababu kile ambacho kimewekwa katika dira ni kile ambacho wote tutakuwa na mzigo wa kwenda kukishughulikia na kuimplement. Kwa hiyo hii ni jambo la kipekee na tunaweza kuyaona maendeleo ya Watanzania baada ya kumaliza dira tunayoendelea nao na tunapoanza dira hii mpya ya 2050. Kwa hiyo na furaha kubwa kwa siku hii ya leo kwamba tunaweza tukafanya kitu kama hiki cha kimaendeleo kama Watanzania wote. Na kilichonifurahisha zaidi ni kwamba katika dira hii wameshirikishwa watu wa marika mbalimbali, vijana, watu wa kati na hata wazee. Na kama walivyosema wazee wameridhishwa, vijana na wao wamepata hata na nakala hizi ili waendelee kuona na pia maoni yao kwamba yamekuwa included katika jambo zima ambalo liko katika dira. Nashukuru.
Kwanza ni mpongeze Mheshimiwa Rais, ni hatua kubwa ya kihistoria na hii inaonyesha kwamba uongozi wake si wa kubahatisha, ni uongozi ambao anajua wapi anataka kuipeleka nchi. Amesimamia zoezi la ukusanyaji wa maoni na baadaye uandishi wa dira na baadaye dira imekamilika na leo imezinduliwa na tayari katika uzinduzi mmepata taarifa kamili ya mambo yote mahususi ambayo yako katika dira hii na ajenda kubwa ambazo zimebebwa na dira, na ukizingatia kwamba hata ilani za uchaguzi za vyama vya siasa, lakini pia mipango ya maendeleo ya kisekta na yenyewe itakuwa inatokana na dira hii ambayo ndio itakuwa kitabu mama kinacho guide uelekeo wa nchi yetu katika miaka 25 ijayo. Kwa sababu hii si dira ya kwanza. Dira ya kwanza ilifanywa tathmini, maeneo yaliyokuwa na changamoto, maeneo yaliyokuwa na mapungufu yalibainishwa kabla ya kuandikwa dira hii mpya, na maeneo ambayo yalikuwa bado hayajakamilika yamejumuishwa. Tunaamini moja ya dira ambayo itakuwa na mafanikio makubwa zaidi ni hii, kwa sababu sio dira ya kwanza, tayari tathmini ya vihatarishi ambavyo vilijitokeza katika dira iliyopita tayari vilishabainishwa. Kwa maana hiyo, katika dira hii mpya utaratibu utakaokuwa umewekwa wa kiutekelezaji utazingatia kuepuka vihatarishi ambavyo vilijitokeza katika dira nyingine iliyotekelezwa. Vijana wawe sehemu ya hii dira katika utekelezaji, na hasa hasa utekelezaji wa dira tunamaanisha shughuli za uzalishaji. Vijana wawe ndo wadau wakuu wa masuala ya uzalishaji, na hapo ndipo ambapo matunda ya hii dira yatakapoonekana, na mafanikio ya hii dira yatakuwa yanategemea utekelezaji, na utekelezaji nguvu kazi ni vijana wenyewe.
Mheshimiwa, pengine kwa dira hii ambayo tunaanza nayo inakwenda kuongeza kipato cha kila mmoja kwa Mtanzania
Na hilo ndo lengo hasa mahususi.
kwa kiwango gani?
Pato lile la trilioni moja la dola trilioni moja hasa hasa tunaongelea uzalishaji, na pato likishafikia hatua hiyo, maana yake kipato cha mtu mmoja mmoja kitakuwa kimeongezeka, kwa sababu kukipata kipato hicho ni lazima uzalishaji wa mtu mmoja mmoja uwe umeongezeka. Na ukiangalia katika maeneo mengi kwenye dira inaongelea kuhusu modernization katika masuala ya uzalishaji. Kwa hiyo ni uhakika kwamba kipato kitaenda kuongezeka cha mtu mmoja mmoja, ndipo tutapata lile pato kubwa ambalo ni la taifa.
Asante sana.
Asanteni sana.